Na kwingineko, Kenya imekaribisha mpango wa Visa wa She's Next ambao unalenga kuwawezesha wanawake wajasiriamali kwa nafasi ya kushinda shilingi milioni 2.5. Juhudi hizi kwa kushirikiana na mshauri wa rais wa haki za wanawake zina lengo la kuwawezesha wanawake milioni 8 katika biashara ili kukuza ujasiriamali endelevu, kupambana na ukatili wa kijinsia na kuendeleza ukuaji wa uchumi. Mumbi Waweru ana taarifa zaidi.
Mpango wa Visa wa She's Next umezinduliwa rasmi humu nchini, ukionyesha mara yake ya kwanza katika nchi hiyo na dhamira ya kusaidia na kuwaelekeza wanawake wajasiriamali. Wanawake watano waliwasilisha mawazo yao ya biashara, huku mmoja akitarajiwa kupokea shilingi milioni 2.5 za Kenya kwa ufadhili wa mwongozo.
Since 2020, Visa has invested over $3 million in over 250 grants and coaching for women entrepreneurs through the program globally. And for the first time, this program has come to Kenya.
Mpango huo unaashiria dhamira ya Visa kwa wanawake katika biashara, kukuza utofauti, ujumuishi na maendeleo endelevu kwa kutoa rasilimali muhimu, mitandao na fursa. Kimataifa, Visa imewekeza dola milioni 350 katika mpango huu, ikionyesha athari yake kubwa katika kuwawezesha wanawake kiuchumi.
The objectives of She's Next. As you can see, She's Next is a perfect embodiment of our brand promise. Designed to support women entrepreneurs, it is a testament to our belief in the power of diversity and inclusion. She's Next offers resources, insights, and networking opportunities to women businesses, leaders, and entrepreneurs, helping them take their businesses everywhere they want to be.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mshauri wa rais wa haki za wanawake Harriet Chiggai ameweka lengo la kuwawezesha wanawake milioni 8 katika biashara kwenye sekta mbalimbali. Kenya inayojulikana kwa biashara zinazoongozwa na wanawake, hasa katika ufundi wa mikono na startup za teknolojia za ubunifu, itafaidika sana na mpango huu, pamoja na MSMEs kuajiri takriban asilimia 80 ya wafanyakazi wa nje ya kilimo na asilimia 31.4 ya biashara hizo kuongozwa na wanawake. Mpango huo unalenga kuboresha ujuzi wa biashara, kuongoza mazingira magumu ya biashara na kuunda mitandao yenye thamani.
It is critical for initiatives that enhance women's economic empowerment to be scaled up. This will ensure women-led businesses thrive and will catapult women in leadership. Therefore, we shall be able to deal with domestic or domicide catalyzers of GBV in many cases. We all agree that for us to deal with GBV and other cases related to oppression of women.
Harriet Chiggai alibainisha suala la ukatili wa kijinsia unaoshuhudiwa na teknolojia, akisisitiza haja ya suluhisho kulinda wanawake katika nafasi ya teknolojia.
And the bankers will tell you it was a big, big problem for even myself to move or integrate all my systems into the online banking. In our office now, we are dealing with something called technology-assisted GBV, where women leaders are bashed within the tech space. And we don't know. In fact, the person who will make the next money is the person who's going to give me the solution to technology-assisted GBV, because it's a global concern.
Kuimarisha msingi wa kiuchumi wa wanawake ni muhimu, si tu kwa ukuaji wa uchumi bali pia kwa kushughulikia ukatili wa kijinsia.
But I will attempt it because we all know the challenges of technology. Currently, as we speak, I don't think we have the best safeguards within the technology space in Kenya or in Africa.
Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.